Asante sana tena, karibu tena katika sehemu ya pili ya neno la Mungu. Kwa dakika chache zilizopita nilikuwa pamoja na wewe, kwa kweli tumebarikiwa sana na hasa vijana. Tulikuwa tunaangazia kwa nini vijana wanahama makanisani. Tatizo ni vijana wenyewe, tatizo liko wapi, ama ni wachungaji? Tumeona vitu vingi ambavyo tumevipata, lakini sasa tena niko na mgeni mwingine, ni wakati ule wa maada. Yeye amekuja na kitu ambacho atakielezea. Sitaki kusema ni nani, lakini baadaye nitamkaribisha hapa, atatuambia jina lake, alikotoka na kila alichonacho. Baadaye ataelezea, na pia tunasubiria maoni yako kwa ajili ya hiki chakula ambacho amekuja nacho, neno la uzima. Utasikiliza, utajifunza, baadaye tunasubiria maoni yako. Umebarikiwaje, umeguswaje na neno hili? Tunakutegemea sana wewe unayetutazama. Karibu sana, usibanduke hapo. Nami sitaki kuwa na maneno mengi sana, nataka nikuletee mgeni wetu wa leo. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari za uzima?
Mungu mwema.
Habari za huku ulikotoka?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Salama kabisa.
Salama kabisa mtangazaji.
Naamini uko na vitu vizuri ambavyo umetuletea hapa leo.
Yes, niko na vitu vizuri sana.
Nina shauku binafsi, naamini hata wanaotutazama wana shauku sana.
Ndio.
Amen. Basi moja kwa moja nitaomba utajitambulisha na utatuombea, baadaye utatupa neno la uzima.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Amen, amen.
Amen. Amen. Asante sana ndugu mtangazaji, lakini pia asante watazamaji wangu popote pale mlipo, ninawapenda sana, lakini pia niko tayari kuwahudumia kwa kila ambacho Mungu amenipa asubuhi ya leo. Jina langu ninaitwa Bishop Veronica Henry Masai. Ninatokea katika kanisa la True Worshipers Buswelu, Mwanza. Makao yake makuu yako pale Mwashosha. Tunamtumikia Mungu mahali pale kwa kazi ambayo Mungu ametupa kwa zamu ya kwetu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, niko mahali hapa kwa ajili ya neno la uzima. Naamini kabisa itakuwa baraka sana kwako. Mungu akusaidie tu tuende pamoja, na Mungu akupe uwezesho wa kutosha kupata nafasi ya kuelewa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na moja kwa moja natamani kuomba sasa ili tuende kwenye somo au mada ambayo iko mbele yetu asubuhi njema. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu uliye mfalme wa wafalme, Mungu mkuu sana kuliko miungu yote, ninakushukuru kwa ajili ya siku mpya na majira mapya ambayo Mungu umeachilia kwetu ili tupate kuyaishi. Nami nashukuru kwa ajili ya zawadi hii ya uzima, amani na afya njema ambazo Mungu ameweka maishani mwetu, ili kwamba tupate kujua wewe ni Mungu katika uzima, katika akili, katika ufahamu, katika kila tunachokifanya wewe ni Bwana. Karibu sasa Mungu utuhudumie, karibu sasa Bwana utusaidie, na ninaamini ya kwamba Bwana umetukusudia yaliyo mema, na ndio maana unataka kusemesha neno lako asubuhi ya leo. Ninaituma nguvu ya msaada wako kwa kila mtu anayesikia neno hili, e Bwana. Ninaituma nguvu ya uelewa itokayo juu mbinguni kwa ajili ya kila mtu wa Mungu, e Bwana, apate nafasi ya kusikia mahali hapa katika televisheni hii ya Star TV, kuhakikisha kwamba Bwana anachotakiwa kukipokea akipokee. Yesu tusaidie, Yesu tutie nguvu, kwa kuwa tunakuamini. Ninaamini ya kwamba Bwana hautatupungukia wala kutuacha kwa saa zote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutumaini. Amen.
Amen.
Amen. Basi namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kujua, lakini pia kwa sehemu kufahamu zaidi kile Mungu anataka kwenye maisha ya kwetu, lakini pia hasa zaidi kwa kile ambacho nataka kukisema kuhusiana na msaada wa Mungu kwenye maisha ya kwetu. Na ujumbe ambao ninauleta kwako kama unavyoona kwenye televisheni ya kwako unasema kutana na Mungu kwa njia ya mawazo. Kutana na Mungu kwa njia ya mawazo.
Amen.
Ni somo ambalo ni zuri, lakini pia ni la baraka sana na lina msaada mkubwa sana ndani yake, ikiwa tu Mungu atakusaidia kupata nafasi ya kuelewa. Natoka kwenye kitabu cha Nahum sura ya kwanza mstari wa 9. Nahum sura ya kwanza mstari mmoja wa 9. Hapo ndipo kuna ujumbe maalum kabisa Mungu amenipa kwa ajili yako siku ya leo, na nitaeleza kwa kila ambacho Mungu ananisaidia kukieleza kwa awali. Nisome kabla sijatoa maelezo zaidi. Inasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Narudia, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Natamani tumuelewe Mungu katika hili eneo mahali hapa, kwamba wakati anauliza mnawaza nini, alikuwa anayatafuta mawazo. Alikuwa anayatafuta mawazo ya kila mtu kwa nyakati ambazo anakuwa na mateso.
Na unapoona Mungu anauliza swali kwamba mnawaza nini, manake anajua kitu ambacho watu wanawaza kulingana na hali halisi walionayo kwa wakati huo sio sahihi kwao. Na alipotamani kuachilia unawaza nini juu ya Bwana, akawa anamvuta mtu ili awaze kitu juu yake. Hicho ndicho kitu nataka ukifahamu sana sana, ya kwamba Mungu anapomwangalia mtu katika hali anayokuwa nayo, hasa nazungumzia kwenye eneo la mateso. Najua kuna watu wengi wanateseka na watu wengi wanapita kwenye mateso. Hiyo sio shida kwa Mungu. Mungu anajua kwamba duniani watu wanaweza wakateseka, lakini shida anayoitafuta au anayotaka mtu aielewe kwa ajili ya Mungu anachokitafuta juu yake kwenye shida au mateso ni kwamba anatafuta kwamba natafuta njia ya kumsaidia. Maana anaposema kwamba yeye atakomesha kabisa, yeye atakomesha kabisa, yeye ni Bwana. Hapo ni Mungu anatafuta njia ya kupita ili ayakomeshe mateso ya mtu. Na anapotaka kukomesha mateso ya mtu ambayo yana desturi ya kuinuka, anatafuta njia ya kupitia ili ayakomeshe. Na wakati anatafuta njia ya kupitia ili akomeshe yale mateso, anazungumzia kwa habari ya mawazo. Kwa hiyo ukiangalia kitu kinaitwa mawazo, anakuonyesha kwamba mawazo ni njia ambayo inampitisha Mungu kuja kumsaidia mtu. Na anatafuta sana, ndio maana anasema hivi mnawaza, maana ni watu wengi, na anajua kabisa kwamba watu wengi wana mateso, maana anasema hivi yeye atakomesha kabisa, yeye atakomesha kabisa. Kwa hiyo kampeni ya Mungu ni kukomesha mateso, lakini anapotaka kukomesha haji moja kwa moja akomeshe mateso kwa mtu, ila anatafuta njia ya kupitia ili ayakomeshe yale mateso. Kwa hiyo anatafuta kupitia kwenye mawazo, na anapotafuta kupitia kwenye mawazo anaangalia huyu mtu anayeteseka, huyu mtu aliye kwenye mateso anawaza nini? Na ndio sababu alipotazama akagundua mawazo hayapo kwenye mfumo wa Mungu kupita ili ayakomeshe yale mateso ambayo yanampata mtu. Kwa hiyo unaposikia kitu cha mawazo, anakupa kitu kinasema hivi Mungu anayatafuta mawazo ya mtu juu yake. Mungu anayatafuta mawazo ya mtu juu yake. Na hayatafuti tu mawazo, anatafuta mawazo ya mtu juu yake wakati anapokuwa kwenye mateso. Kwa hiyo hajasema tu kwamba hivi mnawaza nini? Anasema mnawaza nini juu ya Bwana, juu ya Bwana. Ikiwa na maana gani? Kwamba mtu anapokuwa ndani ya mateso au anapokuwa yuko katika hali ya kuteseka, uwe na uhakika anaweza akawaza vingi juu ya yale mateso. Na anaweza akawaza vingi juu ya watu. Anaweza akawaza vingi juu ya dunia. Unaona? Kwa hiyo sasa Mungu anamwangalia mtu au anawaangalia watu kwa wingi wa kwao, anaona kwamba hao watu wanateseka, lakini hawana mawazo juu yangu. Wana mawazo juu ya dunia, au wana mawazo juu ya watu, au wana mawazo juu ya shida walizonazo. Umeona? Sasa Mungu anapoona watu wanateseka alafu wanawaza juu ya dunia, manake hawezi kupita kwenye yale mawazo akamsaidia juu ya yale mateso. Kwa hiyo Mungu anapotamani kukomesha yale mateso, anajua kwamba mateso yakiinuka mara ya pili huwa yana desturi ipi, huwa yana kazi gani kwa huyu mtu. Kwa hiyo Mungu akayafunua mawazo ya watu, au anataka kumsaidia mtu wa Mungu katika kitabu cha Nabii Naumu mahali hapa kuonyesha kwamba hivi ninajua kitakachotokea baada ya mateso kuinuka mara ya pili. Tutakuja tuvione pale mbele kwamba mateso yakiinuka mara ya pili, kama huyu mtu hatakuwa na mawazo juu ya Bwana, kuna vitu yale mateso yatafanya kwenye maisha ya kwake. Kwa hiyo anatafuta nafasi ili apite amsaidie huyu mtu kukomesha yale mateso yasije yakaleta uharibifu mkubwa kwenye maisha ya mtu kulingana na kile ambacho Mungu anakiona ambacho mwanadamu hawezi kujua. Kwa hiyo naweka msingi huu ili kuonyesha kwamba Mungu anataka kupita kwenye mawazo ya mtu, anataka kupita kwenye mawazo ya watu ili akakomeshe mateso. Kwa hiyo sina shaka na mateso juu ya watu wanaokutana naye. Watu wengi wanateseka, watu wengi wana dhiki, wana shida za aina tofauti tofauti, na ukikusanya watu pamoja ukataka kuwauliza juu ya changamoto au maisha wanaokutana nayo, wengi sana watakwambia mimi na mateso haya, mimi nateseka hapa, mimi na mateso ya afya, mimi na mateso ya familia, mimi na mateso ya uchumi, mimi na mateso ya jamii, mimi na mateso ya kiukoo. Kwa hiyo watu wana mateso kwa namna tofauti tofauti, na hiyo haimpi shida Mungu. Mungu kinachompa shida kwamba nataka kuja niyakomeshe.
Na kama nataka kuja kuyakomesha, natafuta njia ya kupitia. Mungu anauliza mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yake anamleta mtu kwenye mawazo kwamba unateseka juu ya familia, waza kitu juu ya Bwana ili Bwana apite kwenye hayo mawazo akomeshe mateso yako juu ya familia yako. Unanisikia sawa sawa?
Ndio.
Kwa hiyo natamani nikuwekee huu msingi ili upate kujua ya kwamba Mungu anapofunua mawazo yake mbele amesema hivi, yeye atakomesha. Hayo ni mawazo ya Mungu. Maanake wakati mtu anateseka, Mungu alikuwa anawaza kukomesha mateso, lakini mwanadamu alikuwa hajui ya kwamba Mungu anawaza kukomesha mateso nilionayo. Kwa hiyo kwa sababu hajui, yeye anawaza juu ya yale mateso. Sasa Mungu akafunua wazo lake kwamba ninakuona, ninawaona mnateseka, lakini ninataka kukomesha, na ili nikomeshe naangalia mawazo. Kwa hiyo anaposema mnawaza nini, maanake nataka tuwaze juu ya Bwana. Na Mungu akipata watu wanaowaza juu ya Bwana katika hali zao za mateso wanazokutana nazo, anakomesha. Anakomesha mateso. Na anapokomesha mateso, kuna sababu kuu ambazo zinamfanya Mungu akomeshe mateso. Sababu ambazo Mungu zinamfanya akomeshe mateso. Kwa nini anataka kukomesha mateso? Nikupe kama sababu tatu, alafu baadaye tutaangalia kipengele kingine kinasema hivi. Sababu ya kwanza ambayo Mungu anatamani au anatafuta kukomesha mateso, anajua mateso yana tabia ya kuinuka. Mateso yana tabia ya kuinuka. Nikisema kuinuka namaanisha ya kwamba hayainuki tu kwa ajili ya mtu, yanainuka mpaka kwa ajili ya Bwana. Yanainuka juu ya Mungu aliyemuumba yule mtu. Kwa hiyo mateso yanaweza akachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mtu kuliko hata Bwana. Na jicho Mungu anaangalia, anasema kwamba sawa, huyu mtu anateseka, lakini mateso haya yanaonekana yako juu sana kuliko hata Mungu. Na sasa Mungu ndiye muumbaji wa hawa watu. Mungu ndiye muumbaji wa huyu mtu. Na kama ni muumbaji wa huyu mtu, Mungu anataka aone kwamba huyu mtu anatakiwa ajue na aelewe kwamba mateso hayawezi yakawa juu ya Mungu, na Mungu yuko juu ya mtu. Kwa mateso yanapoinuka juu ya mtu, yanamtengenezea mtu picha au muonekano ya kwamba pengine Mungu hayupo, pengine Mungu hana msaada, pengine Mungu hayuko karibu na mimi. Kwa hiyo Mungu anaposema yeye atayakomesha, anajua yakiinuka mtu anapoteza nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Nafasi ya Mungu inaondoka, alafu nafasi ya mateso inajaa. Kwa hiyo kadri jinsi ya mtu anavyozidi kuteseka ndivyo anavyopoteza ule uthamani wa Mungu kwenye maisha ya kwake. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza ya Mungu kusema hapana, nataka nije nikomeshe, ili kusudi yasije yakainuka yakachukua nafasi ya Mungu kwa mtu, maana nafasi ya Mungu huwa haichukuliwi na kitu chochote juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo wanadamu wanatakiwa wajue kabisa kwamba hivi hakuna kitu kinachoweza kuwa juu zaidi ya Mungu.
Amen.
Ndio maana nasema hivi hayatainuka. Maana Mungu hataki vitu viinuke vimpite Mungu kwa mwanadamu, ingawa kwa upande wa Mungu haviwezi kumpita, hakiwezi kumpita chochote isipokuwa kwa upande wa binadamu au kwa upande wa mtu, kwamba kila kitu kinachoweza kuwa kikubwa kwenye maisha yake kamyumbisha kinaweza kachukua nafasi ya Mungu. Sasa Mungu anajipanga kukomesha ili kuhakikisha kwamba Mungu nafasi yake inabaki pale pale, ya kwamba yeye ni Mungu, yuko juu ya vyote. Kwa hiyo hataki mateso yainuke yachukue nafasi kubwa mpaka na mtu aone kama mateso ni mwisho, lakini kumbe Mungu ni mwisho wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ninaomba nizungumze na wewe habari hii njema sana kwa mtazamaji wangu juu ya habari ya mawazo, kwamba kila mtu ana mateso ya kwake, kila mtu anateseka kwenye eneo la kwake. Na nikawa ninafikiria kabla ya sababu ya pili, nikawa ninafikiria ya kwamba watu wengi hawajajua ya kwamba mateso yanapoinuka juu yao huwa yanafanya nini kwenye maisha yao. Mateso yana vitu vingi sana, ambacho kipengele cha pili kilikuwa kinasema, au sababu ya pili kilikuwa kinasema mateso yanaua. Mateso yanaua. Na kama mateso yanaua, ndio maana Mungu anajipanga kuja kuyakomesha. Anajipanga kuja kuyashusha ili asije yakaua vitu muhimu kwa mwanadamu ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo kuna dalili ya Mungu kufarakana na watu kwa sababu ya mateso. Kuna dalili ya Mungu kuwakosa watu wake kwenye nafasi aliyokuwa anawataka kuwapata kwa sababu ya mateso. Kwa hiyo anapoona hiyo hatari kwa ajili ya mwanadamu, anakuja kwa kuuliza mnawaza nini? Maanake yeye anataka kuona wazo lako juu yake, lakini na yeye anatufunulia wazo lake juu yetu kwamba yeye anawaza kukomesha. Alafu mwanadamu unaulizwa unawaza nini juu ya Bwana? Yeye aje kukomesha mateso yako. Kwa hiyo mateso huwa yanaua, yanaweza yakaua nguvu, yanaweza yakaua uelewa, yanaweza yakaua akili, yanaweza yakaua Nini zile hatua za mtu anazojitahidi kuhakikisha kwamba anaenda na Mungu kwenye maisha kwake. Na ndio maana nikakupa hizi sababu ya kwamba Mungu anapotaka kukomesha mateso anajua kwamba kuna vitu vitakufa kama mateso yasipokomeshwa. Lakini ili akomeshe anayatafuta mawazo kwamba nataka uwaze kitu juu yangu wakati wewe unateseka. Nataka uwaze kitu juu yangu ili mimi nipate kupita kwenye hayo mawazo nikomeshe mateso ya kwako. Kwa unajua watu wengi wanapata shida wakati wanapokuwa wanateseka juu ya namna ya kuwaza. Juu ya namna ya kuwaza kwamba awaze namna gani. Anajikuta anawaza vibaya, anajikuta anawaza tofauti, na akiwaza vibaya au akiwaza tofauti Mungu hawezi kupita kumsaidia. Kwa anajikuta anakaa ndani ya mateso muda mrefu, anatembea kwenye mateso miaka mingi. Unanisikia sawa sawa? Kwa hiyo ile hali ya kwamba mtu anakaa kwenye mateso miaka mingi, kuna vitu vinakufa kwa sababu ya yale mateso.
Ndio.
Maana Mungu ana njia zake. Kwenye kitabu cha Isaya, ile Isaya ile 55, kwenye Isaya 55, moja tuone hapo kuna mstari unaeleza vizuri sana ili utusaidie kuona kwamba njia maana yake nini. Anasema hivi Isaya 55 ule mstari wa 8 na wa 9. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9.
Na wa tisa.
Anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Alafu akasema mstari wa 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Umeona? Maanake Mungu anajaribu kuonyesha kwamba ningetamani mpite kwenye njia zangu, ningetamani mpite kwenye mawazo yangu, ili mkipita kwenye njia zangu na mimi nikipita umomo, kuna msaada mnapata, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinakoma. Lakini kama mtapita kwenye njia za kwenu, mimi nitapita kwenye njia za kwangu. Kwa Mungu hawezi akatoka kwenye njia zake akapita kwenye njia zetu. Lazima apite kwenye njia zake kwa upande wetu, ambazo na sisi tunatakiwa tupite njia hizo. Ndio maana nasema njia, mawazo. Ndio maana mstari wa 9 kwamba kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa mawazo ni kitu kimoja kikubwa sana kwenye maisha ya mtu wakati ambapo anamtaka Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo hata nikana tafakari kwamba hata adui au tuseme ibilisi, adui wa watu wa Mungu pamoja na mawakala wake, huwa wakitaka kuua vitu vya watu wa Mungu ndani yao au vitu vya watu vilivyo vya thamani ndani yao, uwe na uhakika njia wanaweza kuitumia pia ni mateso. Na wale ambao wanajua vizuri siri ya mateso huwa wanajitahidi sana kuwatesa watu. Ndio maana unaona watumishi wa Mungu wengi, unaona kina Stefano walikuwa wanapigwa kwa mawe, wengine walikuwa wanateswa, wanaburuzwa, wanapigwa. Hayo yote yalikuwa ni aina ya mateso. Na unadhani waliokuwa wanawapiga na kuwatesa walikuwa wanamaanisha nini? Walikuwa wanajua kabisa kwamba kadri tunavyozidi kuwatesa wataikana imani, kadri tunapozidi kuwatesa watamwacha Mungu wao. Maana ndio desturi ya mateso. Na Mungu anapoona kwamba haya mateso yanavyozidi kuinuka hivi, uwe na uhakika yanamtengenezea mtu picha ya kuona kama Mungu hayupo, kama Mungu angekuwepo mbona yananipata haya, kama Mungu angekuwa na mimi mbona haya yananitokea. Na wale wanaoinuka kwa ajili ya mateso kumtesa mtu, manake wanajua kabisa kwamba hapa tunapomtesa hata waza juu ya Bwana, atawaza juu ya mateso. Na akiwaza juu ya mateso kuna vitu vinakufa kwenye fahamu za kwake, kwenye maisha kwake, kwenye hatua za kwake. Kwa hiyo unaposikia kwamba kutana na Mungu kwa njia ya mawazo, manake Mungu anataka uwaze kama anavyowaza.
Amen. Amen.
Mungu anataka ufikiri kama anavyofikiri. Na fikra za Mungu na mawazo ya Mungu ni kwamba yeye atayakomesha. Na unapotakiwa kuwaza namna hiyo, manake ni kwamba uwaze hivyo hivyo, haijalishi mateso yapo, kwamba Bwana atayakomesha, hayatainuka. Yeye atayakomesha. Kwa wakati Mungu anawaza kukomesha, anataka mtesekaji naye awaze ya kwamba Mungu atayakomesha. Ili Mungu anayekusudia kuyakomesha apite hapo hapo kwenye mawazo yake alafu akomeshe. Kwa hiyo kama mtu anateseka alafu mtu anawaza kwamba hivi hapa ndio mwisho, alafu Mungu anataka kuja kukomesha, uwe na wake na kwa ni ngumu sana Mungu kupita kuyakomesha, kwa sababu huyu mtu ameshawaza hapa ndo mwisho. Na nimeona watu wengi wamefika mwisho, kweli kabisa wamefika mwisho. Lakini pia ni watu wengi nimeona wanateseka, alafu hawajui wafanye nini. Wanajua Mungu anaweza kuwasaidia, lakini shida inakuwa ni kwenye mawazo. Wanajua kwamba Mungu anaweza akawatoa hapo, sawa kabisa, kwa shuhuda mbalimbali za kimaandiko, lakini bado shida inakuwa anawaza nini juu ya Bwana.
Anawaza nini? Mungu anayatafuta yale mawazo kwamba njoo waza kama mimi ninavyowaza kwamba nitayakomesha. Haijalishi wanaokutesa wako hapa, haijalishi wanaokutesa wamekutisha sana, lakini Mungu anataka yale mawazo yako yakae kwa mfumo wa kwamba Mungu anakomesha. Mungu yuko tayari kukomesha, na kama yuko tayari kukomesha, uwe na uhakika anakuja kukomesha. Na Mungu atapita hapo ili akomeshe. Ndio maana nakwambia njia zangu sio njia zenu. Anataka kuonyesha kwamba utafute njia za Mungu ziko wapi, atapitia wapi na mimi nipite hapo. Utafute kujua mawazo ya Mungu yakoje, anawaza nini na mimi niwaze hivyo. Kwa hiyo shida inakuwa ni hivyo, mawazo ya watu yamesambaa. Mawazo ya watu yametawanyishwa, yamepelekwa mbali, yamepelekwa kwenye hali ngumu. Kuna kuta mtu anashinda siku nzima anawaza ile tatizo au ile shida. Anawaza mchana kutwa, usiku kucha anawaza ile tatizo. Na Mungu yuko hapo anataka kulikomesha tatizo, lakini shida anachokiwaza. Unanisikia sawa sawa? Kwa hiyo Mungu anatamani kukutana na watu kwa njia ya mawazo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu na la mwisho au sababu ya tatu ambayo inamfanya Mungu kutaka kukomesha mateso, inasema kwamba mateso hayamruhusu mtu kutulia.
Amen. Amen.
Mateso hayamruhusu mtu kutulia. Anasema kwenye ile Isaya 54 mstari wa 11, anasema ewe uliyeteswa, ewe uliyerushwa na tufani, ewe usiyetulizwa. Unaona hilo neno? Kwa hiyo mateso huwa yanaondoa utulivu wa mtu mbele za Mungu. Mateso huwa yanaondoa utulivu wa mtu kwenye maisha yake. Na ndio maana mtu akiteseka unashangaa anahangaika sana. Mara ameenda huku, mara amezunguka hapa, mara anaona yani kana vile anatafuta msaada, kumbe hana utulivu. Kwa hiyo ndio desturi ya mateso, ndio maana Mungu anafunua mawazo na sababu ya kwake ya kwamba yeye atayakomesha ili yasiinuke, maana anajua yakiinuka kuna vitu yanasababisha. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anataka muone mtu katika hali ya utulivu, ametulia bila kujali yuko katika hali gani, lakini huyu mtu hawezi kutulia kwa sababu ya nini? Yale mateso hayamruhusu mtu kutulia. Na kwa sababu hayamruhusu kutulia, Mungu anataka watu waliotulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatamani sana, na ninatamani shauku yangu ni bana, nikaomba Mungu akusaidie kwamba ujumbe huu ukupe nafasi ya kukutafuta, lakini pia wewe ujitafute juu ya mawazo ulionayo, kwamba unawaza nini juu ya Bwana Mungu aliyekuumba, unamwazia nini katika mateso ulionayo.
Amen.
Maana hapo ukiangalia nakwambia hayatainuka mara ya pili, maana yake yanainuka mara ya kwanza. Hiyo haimpi shida Mungu, lakini shida inayokuja ni ile kwamba yakiinuka mara ya pili yatafanya nini juu yako kulingana na hali yako ulionayo. Kwa hiyo yanaweza yakaua utendaji kazi, yakaua hatua, yakaua amani ulionayo kule ndani, yakaua kabisa mtu akakosa amani, akaona sasa pengine sina thamani hata ya kuishi duniani. Lakini kumbe bado Mungu anasema hapana, sitaki hiyo mateso ya uwe, nataka nije niyakomeshe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba kuna vitu tutakuja tuendelee hapa kuhakikisha kwamba tunaona ya kwamba Mungu anataka kukutana na watu ili akomeshe mateso. Mateso sio shida, shida ni kwamba haijalishi jina la mateso Mungu atakomesha, lakini shida liko kwenye mawazo.
Mawazo.
Mawazo. Amen.
Asante sana Bishop Veronica. Mimi tu niseme nashukuru sana kwa ujumbe mzuri na naamini watazamaji wamebarikiwa sana na kuna namna wameguswa.
Amen.
Sasa tuangalie maoni yao, lakini kabla tujaangalia maoni na maswali kadha wa kadha, nilikuwa na maswali machache kidogo.
Amen.
Ya, umefundisha vizuri sana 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 sana. Na mimi kama kuna mtu alikuwa amekaa anasikiliza vizuri, kuna kitu amepata. Na naomba tu kupitia neno hili iwe ni njia ya kumwelekeza kwenye njia sahihi.
Amen.
Lakini nina jambo moja hapo kwamba labda tuelezee kwa ufupi nini chanzo cha mawazo, nini chanzo cha mtu kuwaza vyovyote anavyowaza, pengine anawaza nini? Unajua tunachoangalia unawaza nini juu ya Bwana.
Yes.
Sasa kinachosababisha mtu awaze ni nini? Tukisoma hapa labda Mathayo 12:34 kwamba enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Ndio.
Alafu Luka 6:45 anasema hivi, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Hoja yangu ni kwamba umeeleza vizuri kuhusu kuwaza, unawaza nini juu ya Bwana, lakini pia kuna chanzo cha mtu kuwaza. Kumbe huwezi ukawaza isipokuwa kuna kitu kilichoujaza moyo wako.
Yes.
Hawa watu hawa wanaotutazama, Inawezekana wana mawazo mengi, lakini kumbe kuna kitu ambacho wamekiweka katika mioyo yao kama hazina, ndio inasababisha wawaze na pengine zaidi ya kuwaza kutenda kabisa kinyume na mapenzi ya Mungu.
Yeah. Sasa.
Hebu tuambie Bishop kidogo kwamba nini chanzo cha mawazo? Pengine hiki kisima tukikibomoa, tukaking'oa, tukapakiza hazina nzuri, mawazo ya watu yatakuwa mazuri juu ya Bwana wao.
Amen.
Yawezekana hata matendo yao yanaweza kuwa mazuri zaidi.
Sawa sawa.
Nini chanzo cha mawazo, Bishop?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mawazo niseme kwamba mawazo kama mawazo ni asili ya kiumbaji. Ni asili ya kiumbaji. Yaani kila aliyeumbwa lazima kule ndani awe na mawazo. Aidha mazuri, aidha mabaya, lakini atawaza. Ndio maana unasema kwamba katika hazina ya moyo mtu huwaza ya ujazayo. Sasa anapozungumza anawaza ya ujazayo, maana yake ni kwamba yule anayewaza wakati huo yamekuja yaliyotoka huku nje yakajaa. Lakini mawazo ni asili. Yaani kabla hata mambo mengine hayajaja mtu anakuwa na mawazo. Unaona? Ni asili ya kiumbaji.
Okay.
Na ule uumbaji ndio unaotengeneza kwamba mtu awaze nini kulingana na vile alivyo. Kama ni mtu mzuri atawaza mazuri. Kama ni mtu mbaya pia atawaza mabaya.
Wow.
Hicho ni kitu cha kawaida kabisa, wala huwezi ukakipinga. Kwa hiyo mtu mbaya lazima awaze mabaya, na akiwaza mabaya ndo anapeleka na mabaya kwa wengine, alafu yakipenda kwa wengine yanakuwa mateso.
Okay.
Unaona?
Asante sana Bishop. Unasemaje kuhusu neno la Mungu? Kwamba mtu aliyeokoka, nizungumzie huyo, kwamba tumezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu, kwa mbegu ya Mungu, neno la Mungu lenye uzima wa milele.
Sawa sawa. Ndio.
Mtu aliyezaliwa kwa neno la Mungu na mtu ambaye hajazaliwa kwa neno la Mungu,
Ndio. Ndio.
mawazo yao yanaweza yakawa sawa sawa, kwa sababu umesema chanzo cha mawazo ni uumbaji, lakini tuna aina mbili za uumbaji.
Ndio.
Tuna uumbaji wa asili huu wa kawaida na huu wa neno la Mungu.
Siri wa kawaida na yes.
Vipi hapa unasemeaje, Bishop?
Chanzo cha uumbaji. Hebu rudia kidogo swali.
Swali langu linauliza kwamba umezungumzia mawazo ni asili, lakini unazungumzaje kuhusu neno la Mungu?
Ndio.
Mtu aliyeumbwa na neno la Mungu anaweza kawaza mabaya pia, eh?
Au Yes. Anaweza akawaza.
Ameumbwa kwa neno la Mungu na
Ameumbwa kwa neno la Mungu, anaweza akawaza mabaya pia.
Okay.
Hiyo sio shida, kwa sababu mawazo yanaweza yakaingia kutoka nje yakaingia ndani. Inategemea ameulindaje moyo wake katika ile asili ya uumbaji wake katika neno, maanake aliyeokoka. Kwa hiyo kuokoka sio kinga ya kutokuwaza mabaya. Unaweza ukaokoka na ukawaza mabaya mpaka ukayatimiza. Inategemea tu umeruhusu vitu gani viingie. Kwa hiyo ukizuia vitu vibaya visiingie ndani ya moyo wako, maana ile neno la Mungu linatawala. Ndio maana maandiko yanasema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu, likiwa lina lengo ya kwamba kuweka geti kwa ajili ya vitu vibaya visiingie, maneno maovu, vitu vibaya. Kwa hiyo unaweza ukaokoka, lakini pia mawazo mabaya yakaja kwa sababu tu ya kutokuangalia moyo wako na ufahamu wako. Umeona?
Naamini huyu ambaye neno la Mungu limejaa hawezi kuwaza mabaya kama wewe ulivyojaa hivi.
Yeah. Hawezi kuwaza vibaya. Hawezi, yes. Hawezi kuwaza vibaya bila kujali nini kinatokea.
Kwa bila shaka naamini chanzo cha mawazo kinaweza kuwa ni neno, ni vitu alivyovijaza ndani ya moyo.
Ndio.
Okay, sawa, hamna shida. Kitu kingine nilikuwa najaribu kuangalia kitabu, umezungumzia kuhusu kitabu cha Nahumu 1 mstari wa 9.
Ndio.
Nahumu ni nabii ambaye pia alikuwa anazungumza na watu wa Ninawi nafikiri.
Sawa sawa.
Na anyway, mnawaza nini juu ya Bwana? Anaambiwa nani? Hili swali anaulizwa nani? Je, wanaulizwa kila mtu au wanaulizwa watu wa Mungu?
Hapana. Watu wa Mungu.
Wanaulizwa watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Amen.
Ni watu wa Mungu.
Asante sana.
Yes.
Ni moja ya maswali ambayo okay, kingine hapa swali lingine, mateso chanzo chake ni nini? Kwa nini watu wateseke?
Amen.
Je, mawazo yanaweza kuwa ni chanzo cha mateso au ni kwa nini mtu ateseke? Kwa nini watu wateseke?
Hapana. Mawazo sio chanzo cha mateso. Mateso ndio yanaweza yakaamsha mawazo.
Okay.
Mateso ndio yanaamsha mawazo.
Chanzo cha mateso ni nini?
Chanzo cha mateso ni dunia. Tuseme kwamba dunia, ndio maana hata Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Akasema nalimuona shetani akitupwa kama umeme. Kwa hiyo chanzo cha mateso ni kwamba dunia tuliyoingia kuishi Tayari ina mateso ndani yake kulingana na yule adui au yule asi. Kwa hiyo yule asi ndiye chanzo cha mateso.
Okay.
Yule adui anapowatesa watu wa Mungu, manake anajua kuna target alionayo kwa ajili yao, kwamba hawa nikiwatesa hapa, hata Mungu wao hawatamheshimu, hata Mungu wao hawatamthamini, lakini pia hawatamwabudu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo chanzo cha mateso sio mawazo, isipokuwa mawazo yanaweza yakaruhusu mateso yakaharibu kila kitu kwenye maisha ya mtu.
Amen.
Umeona? Na mtu anaweza akateseka na bado asiwaze vibaya na yasimfanye chochote yale mateso, na akapita vizuri kabisa kwenye mateso kwa sababu ya kitu kinaitwa njia. Ndio maana Mungu anasema njia zangu sio njia zenu. Kwa hiyo haijalishi kuna mateso, ndio maana hata Yesu pia anateseka, si ndio? Lakini unamuona anapita vizuri kwenye yale mateso bila kuharibu chochote, lakini yuko kwenye mateso, maana yake ni yuko duniani.
Kitu gani kinamfanya mtu aweze kupita katika mateso? Kitu gani kinachompa stability, yani ule uwezo wa kupita katika mateso? Yuko kwenye mateso lakini kitu gani kinamfanya apite hapo?
Kumjua sawa sawa Mungu.
Kumjua Mungu.
Kumjua Mungu ya kwamba yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo hata kama yatakuwepo bado hayatanifanya chochote, maana Mungu yuko juu ya haya mateso.
Amen.
Lakini pia ukijua hili neno ya kwamba hivi Mungu anaweza kuyakomesha. Ukishajua kwamba Mungu anaweza kuyakomesha, haitakupa shida hata kama yatakuwa ni ya miaka 3, 6, 7. Yaani utajua kabisa kwamba Mungu anaweza kuyakomesha na iko siku atayakomesha. Na ni kweli akikomesha amekomesha.
Ni lini atakomeshwa? Kwa sababu nimeona iwe kwa watumishi, iwe kwa waliookoka, wenye Mungu, hata Yesu mwenyewe, ni mateso juu ya mateso mpaka mwisho. Ni lini mateso yatakomeshwa kabisa kwamba sasa mateso yametoka? Ni lini hiyo?
Swali hilo ni gumu kidogo kwa maana ya kwamba ule ulini hatuwezi tukampangia Mungu. Mungu anajua ya kwamba mateso haya yatakuwepo miaka 3, alafu nitakuja niyakomesha. Akikomesha maana yake amekomesha. Kama yatakuja ni aina nyingine, unaona? Kwa hiyo Mungu anajua kama ni miaka 3, kama ni mwaka mmoja, kama ni miezi, anajua. Kwa hiyo ule wakati wa mateso, wakati Mungu anawaza kuyakomesha, hali ya mawazo ya mtu Mungu anaitafuta.
Okay.
Hali ya mawazo ya mtu kwamba unawazapo nini hapo juu ya hayo mateso. Unaona?
Amen. Asante sana Bishop kwa kweli. Labda tuangazie jambo moja afu tuangalie maoni ya kwamba mawazo ya Mungu ni yapi sasa na njia za Mungu ni zipi, ili pengine umezungumza katika Isaya 55 kwamba mawazo ya Mungu yako juu sana, njia zake ni tofauti na njia zetu. Sasa mawazo ya Mungu ni yapi na njia zake ni zipi, ili pengine tuwasaidie watu waweze kuwaza kama Mungu anavyowaza na wapitie kwenye njia zake. Nafikiri ili kwangu litakuwa ni la mwisho, tuangalie watazamaji.
Amen.
Karibu.
Mawazo ya Mungu ni na njia za Mungu ni kwamba anataka kuokoa. Hilo ni wazo kubwa la Mungu, kuokoa.
Kuokoa.
Ndio maana anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo hilo ni wazo kubwa sana la Mungu kwa ajili ya watu, kwamba hii ndio njia napita, nataka kuokoa. Kwa hiyo ukijua ya kwamba Mungu anaokoa katika hali zozote ambazo ni hatari kwako, bila kujali jina lake, maana hatari ziko nyingi na shida ziko nyingi kwa majina yake, lakini bado mawazo ya Mungu na njia za Mungu ni kwamba nitakuokoa, nitakutoa, nitakusaidia.
Ndio, ndio.
Ndio maana kwenye Isaya nakwambia usiogope, Yakobo, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo hayo ni mawazo ya Mungu. Ndio maana nikakwambia hapa juu kwamba anafunua mawazo yake juu yetu na anazifunua njia zake juu yetu, kwamba njia yangu nataka nije niwaokoe, nataka nije niwatafute, nataka nije niwatoe kwenye hizo hali nilizonazo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hizo ndizo njia za Mungu, sio kitu kingine kwamba labda pengine Mungu anapita kwenye rangi fulani ya mawingu. Hapana, ni kwamba Mungu anapita kwenye lile lengo na kusudi la kwake kwa watu, kwamba anataka kuokoa, anataka kumsaidia mtu, anataka kumponya mtu, anataka kumfungua mtu, anataka, yani hizo ndo njia za Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtu akijua sasa kwamba hivi Mungu anaweza kunifungua, na akajua sasa kwamba Mungu atanifungua, Mungu anapita pale pale alafu anamfungua. Haijalishi vifungo ni vingapi, haijalishi vifungo ni vikubwa kiasi gani. Ndio maana tukiona wakati Petro yuko gerezani, Biblia inasema hivi, yeye alikuwa ameshajua kabisa kwamba labda ndo nimeisha hivyo, lakini kuna watu wakasema hapana, bado Mungu anaweza akamtoa Petro, wakaomba. Kwa hiyo walipoomba, Mungu alipoangalia kile alichokiwaza na wakaamua kuchukua hatua ya kuomba, wewe na uhakika Mungu anamfuata Petro gerezani, akamtoa. Kwa hiyo Mungu anachokiwaza ni kuokoa, ni kufungua, ni kuwatoa watu kwenye mateso ya kwao.
Wow, Mungu akubariki sana Bishop. Sasa tunataka tuangalie maoni kwa muda mfupi, baadaye uhitimishe, lakini nimefurahi sana kwamba kumbe mawazo ya Mungu ni kutupatia wokovu.
Amen.
Lengo lake ni kutupatia wokovu. Kwa nafikiri kama watu watawaza kuhusu wokovu wa Mungu na maisha ya wokovu, naamini watakuwa wameshinda mawazo mabaya. Asante sana. Basi tuangalie sasa, tuangalie hapa maoni. Huyu anaitwa nani? Mungu awabariki sana hapo studio. Mimi mchungaji Mngata Iringa Ilula. Tafadhali naomba tutume maoni yetu ili niweze kuyasoma. Wengi wanapiga simu hapa, sasa sio rahisi kupokea. Naitwa Emi kutoka Kitunda. Shalom shalom watumishi, naomba utusaidie kuhusu namna gani. Okay, huyu ameuliza kuhusu vijana. Okay, tulikuwa na mada ya vijana baadaye. Naomba huyu naitwa Lomwadi Kolongo kutoka Kerwa. Nimependa sana mahubiri yako, uko vizuri sana. Huyu amebarikiwa na mahubiri yako kutoka huko Kerwa.
Amen.
Shalom, nasikia kubarikiwa na mafundisho. Naomba kujua katika Ufunuo nini maana ya mwanamke kahaba na mataifa mengi ya talevya kwa mvinyo wake. Je, huyo atatoka wapi? Na huyo mnyama ni nani? By Julius Sungi toka Manyara. Sasa kidogo mada yetu nafikiri hili tutaliangazia wakati mwingine.
Amen.
Naitwa Maria kutoka Iringa. Kwa ushauri wangu naona wengi wanajaribu kutuma message. Mungu akubariki sana Bishop kwa somo nzuri. Naitwa Baraka Simoni kutoka Dodoma. Nimebarikiwa sana. Swali langu, ninataka kufahamu mtu atajuaje kuwa mateso anayopitia yanatokana na dhambi au ni ya utukufu wa Mungu? Kwamba kuna makosa ambayo yanasababishwa na dhambi au mengine yanasababishwa na utukufu wa Mungu. Huyu alikuwa anajaribu kuuliza. Nafikiri tukipata muda baadaye utali nani. Christina Masawe, okay. Tafadhali naomba tafadhali sana tujaribu kutuma message. Sasa wengi wanapiga simu ina jam kidogo. Oh, tafadhali naomba tutume message. Tafadhali tunaomba tutume message. Mbarikiwe sana neno wachungaji. Wanahubiri lakini hawataki kutoa kwenye mateso, na wakati Yesu aliwaachia mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Wachungaji wamesoma lakini hawana elimu ya Mungu. Sasa kumbuka, Mungu haulizi mwenye mateso bali aliye huru, ili asaidie aliyefungwa. Mtu ana shida lakini anasalishwa sala ya toba kuliko kumfungua na kumwelekeza njia za Mungu. Huyu anaitwa Yohana William, ni maoni yake hayo. Mambo yanayowafanya okay, asante. Inasema okay, asante sana. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu hapo studio. Okay, wanazungumzia kuhusu mimi Paulo Bisenga, mama uko vizuri sana. Huyu ndugu Paulo amebarikiwa na mahubiri yako. Okay. Okay, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, nabarikiwa kwa mahubiri ya leo, yamegusa mapito ya watu wengi sana. Julius Kaogoma from Manyoni, Singida. Huyu anasema kutoka Kondoa, anatupata vizuri kabisa. Naitwa Arnold Mtweve kutoka Songea. Naona ni imani ndogo walio nayo vijana wetu. Anajaribu kuzungumzia vijana. Okay. Wana walimu wengi. Okay, asante sana. Huyu naitwa Atanasi Agustino. Mimi nimebarikiwa sana na utafakari wa neno la Mungu. Unawaza nini juu ya Bwana? Huyu naye anauliza okay. Watumishi wa Mungu wengi. Okay, asante. Okay, asante sana. Asante sana. Messages zinaingia kwa kasi kidogo na wengine wanajaribu kupiga. Tafadhali niombe tu tujaribu kutuma message leo. Watu wengi wananivamia kwa kupiga. Sasa ukipiga nashindwa ile kusoma nani. Naomba tafadhali tutume message. Okay. Okay, asante sana, asante sana. Hakika mama nimemuelewa. Huyu anasema hakika mama nimekuelewa. Anasema asante sana kwa kipindi, nimekaa nimesikiliza kwa makini sana. Umefungua kwa upeo mkubwa sana, na mama anasema ukweli mtupu kabisa. Sema kwenye mawazo ya Mungu uwe na imani na amina. Hamna kitu kigumu kama imani. Hebu nisaidie kwenye imani na kwenye imani ya mawazo ya Mungu kwa sasa ni pagumu sana, ndio maana tunaelekea kukata tamaa.
Najaribu kuulizia kuhusu imani. Naitwa Mtuka kutoka Morogoro Gairo. Je, Mungu alituumbia mateso au nini chanzo cha shida tabu duniani? Au kila aliyeumbwa hakuumbwa na Mungu? Maana kama Mungu angetuumba, je, kwa nini aruhusu mateso aliyemuumba? Labda tuanzie hapa Bishop, ili kidogo linagusa kidogo.
Amen.
Hebu tuanzie hapo kwamba kwa nini Mungu alituumbia na mateso?
Mungu hajatuumbia mateso isipokuwa kwamba mateso tumeyakuta. Tumeyakuta. Na tunapoyakuta, ukiangalia hapa kwenye Naumu anasema atayakomesha, hayatainuka mara ya pili. Maana mara ya kwanza sio shida. Acha yatupate, na yanatupata kwa sababu, au kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu mateso ili ajifunue kwamba yeye ni nani kwetu. Unaona? Na mara nyingi sana watu wengi wakiwa na maisha ya raha, yani hawana shida, hawana purukushani zozote za kimaisha ambao ni magumu, hawezi kujua Mungu ni nani. Kwa hiyo kuna wakati Mungu mara ya kwanza anaweza akaruhusu ili aje ajitukuze, aje ajifunue kwa mtu ya kwamba mimi ni Mungu wako niliyekuumba. Ndio maana hata Israeli wanakuja wanajikuta tu wako kwenye nchi ya utumwa, wanajikuta wako kwenye mateso. Wengine wanazaliwa tu wanakuta wako wanaumizwa na mizigo mizito na wakateseka mpaka wakalia, kiasi ambacho bado Mungu anamwambia Musa, niko ambaye niko, waambie niko ambaye niko, nitakuja kuwatoa. Kwa hiyo na namna ambavyo kwamba uumbaji si kwa Mungu alitumia mateso, lakini pia kuna vitu vili watu wanaweza wakawa wanavichanganya, wanafikiri ni kitu kimoja. Mateso na majaribu ni vitu viwili tofauti.
Na samahani kidogo, umeongea hiyo pointi, kuna swali limeulizwa kwamba je, kuna mateso yenye utukufu wa Mungu na mateso yanasababishwa na dhambi?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Hebu elezea hapo kidogo Bishop.
Kabisa, yani mateso ni tofauti na majaribu. Majaribu pia yanaonyesha kuumiza, maana mateso yanaumiza, lakini pia na majaribu yanaumiza. Lakini yale ambayo Mungu anayaachilia kwa ajili ya utukufu wa kwake, manake ni yale ambayo Mungu amekwisha kumwamini mtu ya kwamba hata ukipita hapa mimi nitatukuzwa kwa upande wako. Kwa hiyo majaribu Mungu hatangazi kuyaondoa, anatangaza ustahimili ili upokee taji. Maanake kuna taji ambazo watu wameandaliwa kwa ajili ya kupewa wakiwa hapa hapa duniani, lakini lazima wajaribiwe. Unaona, wanapojaribiwa wanaweza wakawa wanaumia, lakini bado Mungu anatukuzwa katika yale maumivu yao. Maana kwenye Isaya 53 anasema kwamba alirizika kumchubua. Anarizika kwamba anarizika kwa sababu unavyoumia Mungu anatukuzwa na watu wengine wanaokoka, wengine wanafunguliwa, wengine wanamjua Mungu zaidi. Lakini pia hata wewe unapata ile taji ya uzima au thawabu ya kwako katika yale ambayo unakuwa nayo kwa upande wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo mateso yenyewe yanalenga kumuondoa mtu kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana ya mateso. Ndio maana hata Mungu anasema yeye atayakomesha. Hajasema yeye atakomesha majaribu. Anasema atakomesha mateso, hayatainuka mara pili. Maana anajua athari zake kwa mtu. Unaona? Kwa hiyo hatukuumbiwa mateso, ingawa mateso yapo kututengenezea mazingira ya kujua ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu.
Umesema kwamba mateso ambayo yanatokana na majaribu mwisho wake ni kupata taji ya uzima.
Yes.
Na je, mateso haya ambayo yanasababishwa na watu wenyewe dhambi zao, maana Biblia inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa.
Yes.
Okay, sasa je, mateso haya ambayo yanasababishwa na dhambi mwisho wake ni nini?
Mateso yanayosababishwa na dhambi mwisho wake kwa mtesekaji mwenyewe ni hukumu ya milele kama asipotubu, kwa sababu ni hukumu ya milele kabisa.
Ni hukumu ya milele. Na hukumu ya milele. Umeongea kitu fulani hapa. Okay, na mateso ya au niseme mateso yanayotokana na majaribu ya mwenye haki ni taji ya uzima.
Yes.
Hii taji ya uzima ni nini? Na ni kitu gani hiki ambacho watu wanatarajia? Maana kuna mtu anakutazama hapa pengine anapitia wakati fulani, pengine ni matatizo ambayo yanatokana na majaribu pengine.
Yeah.
Taji ya uzima hii ni
Yaani niseme taji ya uzima ni sawa na muhuri au alama ya kwamba wewe umilele wako sio ule wa kuteseka na kulia jehanamu.
Okay.
Taji ya uzima manake inakupa ni kama kitambulisho, kama tiketi ya kwamba katika maisha yako ya umilele hautakuwa na kilio wala kuomboleza wala kuteseka. Kwa hiyo unakuwa umevikwa, ndio maana nasema utavikwa.
Okay.
Kwa hiyo ni alama ambayo inakutengenezea uhakika wa maisha yako ya baadaye kwamba niko salama.
Tutavikwa lini taji hili?
Tunatamani tulione.
Tukishinda, tukimaliza kazi.
Lini hiyo?
Yaani siku ya kumaliza kwako kazi ndio wanasema Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu. Kwa hiyo kuna tukiisha, tukimaliza, kila mmoja anamaliza kwa sehemu yake.
Okay. Mm. Okay.
Wako waliomaliza kabla yetu na sisi tutamaliza kabla ya wengine, na wengine nao watamaliza kwa maisha yao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mmoja ana mwisho wake.
Mm.
Na mwisho wa kwangu sio mwisho wako, mwisho wako sio mwisho wangu.
Mm. Mm.
Kila mmoja na mwisho wake sawa sawa na jinsi ambavyo mwanzo wake ulikuwa. Unaona?
Lakini kuna mwisho wa jumla, Biblia inasema kuna mwisho wa dunia.
Ya, huko mwisho.
Huu mwisho ukoje?
Huko mwisho wenyewe sasa ule ni mwisho wa kila kitu, mwisho wa mambo yote.
Wa kila kitu.
Anasema mwisho wa mambo yote umekaribia.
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 Huu mwisho wenyewe unahusikaje na mataji pamoja na hukumu ya milele?
Huu mwisho unahusika kwa hivi tunavyofanya ndivyo tunautengeneza ule mwisho. Kwamba kufika kule mwisho maana inategemea huku umepitaje, huku umefanyaje, umetenda namna gani, umewatendea watu namna gani, hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ule mwisho ni mjumuisho wa kile ulichokifanya tangu mwanzo wako. Kwamba ulifanya nini, sasa ni mwisho cha kwako hiki hapa.
Na okay. Mm.
Ulifanya vizuri, mazuri yako haya hapa.
Mm. Okay.
Ulifanya mabaya, haki ya mabaya yako hii hapa.
Okay, asante sana. Mambo ni mengi kidogo na maoni yanaendelea kushuka, lakini kwa sasa nilitamani kwa dakika kama 5 hivi
Yes.
uangalie sasa hitimisho na kile ulichokuwa umekibakiza kwa dakika kama 5 hivi. Karibu Bishop, tumalizie.
Asante sana.
Amen.
Kwa hitimisho nilitamani twende hapo kwenye hiyo Zaburi 34, Zaburi 34 mstari wa 19 na wa 20, ili kuona namna ambavyo pia wazo la Mungu lilivyokuwa.
Mm. Ndio. Mm.
Zaburi 34 mstari wa 19 na wa 20 anasema hivi:
Ndio.
mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Mhm. Oh. Mm.
Huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja.
Mm. Mm.
Anamaanisha kwamba mwenye haki sasa, ambaye si mtu mtenda dhambi, si yule ambaye ana hazina mbovu ndani ya moyo wake ambao tumesoma pale.
Mm. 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 Ndio.
Anazungumzia ni mwenye haki ya kwamba hana hila mbele za Bwana na anafanya vizuri kwenye maisha yake ya kila siku, lakini mateso yanakuwa, anasema ni mengi.
Mm.
Alafu wakati anasema mengi, Mungu hajasema Bwana humuepushia, anasema Bwana humponya.
Mm.
Maanake kuna namna ambavyo yanaweza yakampata, alafu Mungu anakuja ili amponye. Unaposikia kuponya ni sawa mtu akwambie kwamba hivi Mungu atakuponya ugonjwa wako, maanake ni kwamba unao, alafu anakuja kukuponya, sio kwamba hauna afu akuponya.
Mm. Mm.
Maanake mateso mwenye haki yanaweza akawa ni mengi, lakini Mungu anaahidi kumponya na hayo yote, akiwa anajua athari za mateso, kwamba Mungu asipomponya nayo yanaweza yakaharibu ile haki yake, yanaweza yakaharibu ile imani yake alionayo kwa Mungu, lakini pia anaweza akaharibu hata utendaji kazi alionao duniani kwa ajili ya Bwana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Mungu anasema hivi, yeye humponya nayo yote, alafu anarudi kwenye mfupa kwamba haukuvunjika hata mmoja.
Yote. Mm.
Kwa hiyo mateso yana desturi ya kuvunja mifupa.
Mm. Okay. Hapo kidogo umenigusa Bishop, nashukuru sana. Pengine hebu mwenye haki ni nani? Huyu mwenye haki huyu anayezungumziwa na Zaburi hapa, huyu mwenye haki ni nani?
Mwenye haki ni mtu anayetenda yanayompasa kutenda.
Mm. Ah, okay.
Ni mtu anayetenda yanayompasa kutenda.
Mpaswa kutenda.
Hiyo ni haki, kwamba anatenda haki.
Mm. Okay.
Maanake haki inapatikana kwa kutenda.
Okay, asante, asante. Tuendelee. Mm.
Kwa hiyo anaposema huhifadhi mifupa yake, Mungu anajua kitu Mungu ameweka kwenye mifupa ya mtu.
Mm. Amen.
Manake ni uimara. Mifupa ni kitu imara. Kati ya vitu imara kwenye mwili wa mwanadamu ni mifupa, ni migumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaposema uhifadhi mifupa, manake mateso huwa yanaweza yakaenda kwenye mifupa.
Mm. Mm.
Yanatafuta ule uimara, yanatafuta ile imani ya mtu, ule uthabiti wa moyo. Kwa hiyo mateso yakiinuka yakaongezeka yakaongezeka, alafu mtu akawaza vibaya juu ya Bwana, unaweza ukashangaa yakavunja mifupa.
Mm. Mm.
Sasa Mungu anasema hivi, mwenye haki kama ametenda haki mbele za Bwana, anamaanisha kwamba Mungu atahifadhi mifupa yake, usivunjike hata mmoja.
Mm. Mm.
Kisivunjike kitu cha kimungu ndani yake, kisiharibike kitu cha kimungu ndani yake, ingawa yapo, anasema humponya nayo yote, maanake kwamba anashughulika nayo yasije yakaua.
Mm. Mm.
Ndio maana hata mtu akiumwa kuna dalili ya kwamba anaweza akafa, hata akiumwa tu kwa jinsi ya kawaida.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukisikia kwamba tunampeleka hospitali mtu ameumwa, maanake tunatafuta apone ule ugonjwa usije ukamuua, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa anaposema humponya nayo yote, maanake mateso ni kama ugonjwa, mateso ni kama hatari kwenye maisha ya mtu ya kila siku.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Unaona? Kwa hiyo hata mateso yanapoinuka, mara nyingi niseme tu kwamba watu wapate kuelewa kwamba mateso yakitokea kwa mtu ya aina yoyote huwa yanawahi kwenye mawazo.
Mm.
Huwa yanawahi kushika mawazo ya mtu. Kwa unakuta mtu anateseka, analazimishwa kuwaza vibaya, analazimishwa kuwaza kana kwamba Mimi mbona, kwa nini mimi anipate haya?
Mm.
Akiangalia wakati mwingine wengine hawapati hayo, alafu yeye anampata hayo, anahisi kama labda yeye pengine hayuko vizuri, lakini kumbe yuko vizuri, isipokuwa inatafutwa mifupa ivunjike, inatafutwa imani, inatafuta uthabiti wa moyo wake uharibike.
Mm. Mm.
Kwa natamani niwatie moyo watu wa Mungu na wapate msaada kwamba rudi kwenye mawazo wakati wa mateso, kabla hata Mungu hajayaondoa au hajayakomesha.
Mm. Mm.
Angalia mawazo, chunga sana unawaza nini. Kila unachowaza kinaweza kikasababisha aidha mifupa yako ikavunjika, aidha Mungu akaja kukukomeshea mateso yako.
Asante sana. Umenikumbusha kitu ambacho nilikuwa nakitafakari hapa Bishop. Unajua unazungumza vitu fulani hivi. Maneno ya mwandishi wa hii ya Zaburi ya 34 na nafikiri huyu ni Daudi huyu.
Yes, Daudi.
Wakati anaandika hii Zaburi yamenifuta kwenye kifo cha Yesu msalabani. Yesu Kristo naye alikuwa ni mwenye haki. Tunaona aliwekwa msalabani na watu wawili, wenyewe wakavunjwa mifupa, lakini yeye mfupa wake haukuvunjwa.
Yeah, hakuvunja. Sawa sawa.
Sijajua unahusishaje hapa kwamba Yesu hakuvunjwa mifupa, Bwana wetu na Mwokozi wetu, na Daudi hapa anatuambia mwenye haki, mateso ya mwenye haki ni mengi. Ni kweli Bwana aliteseka pale na mambo mengi, lakini mfupa haukuvunjika.
Ni mengi. Haukuvunjika.
Hii inamaanisha nini Bishop?
Haukuvunjika. Aliwaza kama Mungu anavyowaza. Alikuwa anawaza kama Mungu anavyowaza kwamba hivi Mungu kaniacha hapa nateseka, lakini Bwana atayakomesha mateso na atayakomesha, hayatainuka mara ya pili.
I say.
Ndio maana hata sasa hivi ukitamani sana kumrudisha Yesu msalabani huwezi. Unaona? Kwa hiyo anakuonyesha kabisa kwamba hata kama ninateseka, Mungu ataniponya na haya yote. Atahifadhi mifupa yangu, hautavunjika hata mmoja. Kwa hiyo maanake mifupa iko mingi, vitu vya kimungu vizuri vya kumfanya mtu atembee vizuri viko vingi vya ndani ambavyo havionekani. Kwa hiyo Yesu alichunga sana kwamba hata kama wataniletea vitu fulani fulani, wataniletea vitu vichungu, nikijaribu kunywa hivi naona vichungu, bado sitaondoka kwenye kusudi. Bado akawaza kama Mungu anavyowaza kwamba Mungu atayakomesha. Kwa hiyo ni ya muda kitambo. Kwa hiyo kila mtu anayeteseka ajue namna ya kuwaza, ajue namna anavyofikiri juu ya Bwana, sio namna ya kuwaza kwamba nawaza, waza kitu juu ya Bwana. Waza kama Mungu anavyowaza juu ya kwa nini unateseka, kwa nini unaumizwa, kwa nini unapigwa. Yaani waza kama Mungu anavyowaza wakati huo, ili kusudi sasa Mungu aje akomeshe vile vinavyokupata. Kwa hiyo usipowaza kama Mungu anavyowaza, inakuwa ni ngumu Mungu kuyakomesha. Na asipoyakomesha, kuna mifupa itavunjika, kuna vitu vitaharibika, na vikiharibika inakuwa ni hasara kwako na ni hasara kwa Mungu aliyekuumba na kuweka duniani. Kwa hiyo inakuwa kama vile mtihani umefeli, yani mtihani wako umekuwa failure. Lakini Mungu anataka ushinde kwenye hayo magumu, kwamba wewe waza. Ndio anakuambia unawaza, mnawaza nini juu ya Bwana? Maana ni wengi. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mungu anataka urudi kuwaza kitu juu ya Bwana. Usiwaze juu ya hayo mateso, usiwaze juu ya hao wakutesao.
Kabisa.
Hao anasema yeye ni jukumu lake kuwalipa mabaya hao watesao ninyi. Kwa hiyo usianze kuwaza sana juu ya anayekutesa, waza sana juu ya Mungu aliyeruhusu hayo mateso, lakini ukijua kwamba hivi atahifadhi mifupa yako, hautavunjika hata mmoja.
Wow, asante sana Bishop, kwa kweli umeeleza vitu vingi vingi vingi. Lakini mimi kuna kitu kikubwa ambacho nimetoka nacho hapa leo kwamba unawaza nini juu ya Bwana na tuyatafute.
Amen.
Kitu kikubwa ambacho natoka nacho leo, kikubwa kabisa, nikatafute Mungu anawaza nini na nikazitafute njia za Bwana.
Amen. Yes.
Nafikiri hapo ndipo kwenye solution.
Kwenye hitimu kabisa.
Tunaweza tukawa tunapitia mengi, lakini tukayatafute mawazo ya Mungu kutoka kwenye neno la Mungu.
Amina sana.
Tukiyapata mawazo ya Mungu, naamini mambo yatakaa vizuri sana.
Amen.
Muda unatupunga mkono, hatuna namna, tungetamani kuendelea kubarikiwa. Na message nyingi zilizotumwa hapa sijaona maswali, ila ninachokiona nabarikiwa, nabarikiwa, unagusa na ni message kama hizo. Naamini kuna wengi umewagusa kwa namna moja ama nyingine. Basi tu Bishop, niombe kwa dakika mbili hivi, ufanye hitimisho kidogo, halafu utaomba na utatukumbusha tena jina lako na mahali kanisa lilipo. Pengine kuna mtu anatamani kuja kubarikiwa zaidi baada ya hapa.
Amen.
Karibu sana Bishop Veronica.
Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo nimeipata ya kuzungumza na wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo. Ninatamani sana kama ambavyo Mungu amenisaidia kwa upande wa kwangu, ningetamani na wewe upate msaada kwenye ile eneo, maana ninapozungumza namaanisha kwamba nimeteseka pia. Nimepata mateso sana sana, sio kidogo. Na katika hayo mateso namshukuru Mungu alinijalia kwa namna ya kuwaza na alinisaidia, maana kama si kujua namna ya kuwaza ningeacha hata huduma, ningeacha hata utumishi. Lakini nimeona watu wengi wanaacha utumishi, watu wengi wanaacha kumtumikia Mungu, watu wengi wanakosa ile radha ya kusimama hata kushuhudia kwamba Yesu anaweza, kwa sababu ana mateso alionayo. Anajaribu kufikiri kwamba nikiwaambia watu kwamba Yesu ni Bwana Alafu wakiniangalia na mimi nilivyo, je, wataelewa? Ananyamaza. Lakini ni kwa sababu ya mateso. Sasa naomba ufike mahali ule, mtazamaji wangu, ya kwamba waza kama Mungu anavyowaza.
Amen.
Mateso yako hayabadilishi kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mateso yako hayabadilishi nia ya Mungu kwenye maisha yako. Anasema yeye atayakomesha, simama na Bwana. Yeye atayakomesha asije akainuka tena. Na ukiendelea kuyapa nafasi mawazo ya kuwaza vibaya juu ya Bwana katika ile hali ya kuteseka kwako, unavunja mifupa yako, unaharibu vitu vyako vizuri ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Na nimeona watu wengi kabisa wanaharibu hata imani. Imani yao inaharibika kabisa, furaha zao zinaondoka kabisa, ni kwa sababu ya mateso. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba mateso ni sehemu ya kazi ya Mungu. Ni sehemu ya utendaji kazi wa Mungu, kwamba Mungu anaingia kazini anapokuona uko kwenye mateso. Kwa hiyo ukiona tu unateseka, jua Mungu anainuka kwa ajili ya kuja kukomesha mateso yako. Simama na Mungu, simama na Bwana, alafu waza kama Mungu anavyowaza, ili kusudi yale mateso yanapokomeshwa nao utajua tu kama yamekomeshwa na hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo haijalishi yanakuwa kwa muda mrefu. Inawezekana Mungu anakuona mawazo yako yameenda mbali, mawazo yako hayako vile ambavyo Mungu anawaza. Kwa hiyo nakutia moyo sana ya kwamba fikiria kuhusu mawazo yako juu ya Bwana. Tafakari sana kuhusu kila ambacho unawaza kwa ajili ya Mungu. Usimwaze Mungu ni mbaya. Usimchanganye Mungu na hayo matatizo. Usimchanganye Mungu na hayo mateso. Mungu ni tofauti na kile unachokipata, lakini pia Mungu yuko kazini kwa ajili ya mateso yako.
Amen. Amen. Basi karibu kwa maombi.
Kipekee namshukuru Mungu, na nitamke tena jina langu mara nyingine kwa wale ambao hawakuwepo.
Amen. Amen.
Naitwa Bishop Veronica Henry Masai. Ninatokea katika kanisa la True Worshipers pale Buswelu, Mashosha. Namtumikia Mungu pale, na nao namba ya simu kama utataka kuwasiliana na mimi kwa nafasi ya kwako kwa ajili ya msaada zaidi. Nipo kwa ajili ya kuhudumia, nipo kwa ajili ya kukusaidia, nipo kwa ajili ya kukuombea, kukushauri na kukutia moyo ili kwamba uendelee vizuri. Namba yangu ya simu ni 0764 64 67 18. Ni 64 64 67 18. Utanipata kwa namba hiyo, na Mungu akubariki sana.
Amen. Karibu kwa maombi ya kuhitimisha.
Basi acha niombe na Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Jehova mwenye uweza, una nguvu na una uweza wote, na naamini ya kwamba wewe ni Bwana uwatafutaye watu wako, na ukitamani sana kushughulika kwa ajili ya hali zao bila wao hata kujua. Najua ni maelfu na mamia na makumi ya watu ambao wanateseka kwa saa hii na wana mateso, alafu wakati huo hawajui chanzo cha mateso yao, na hawajui yataisha lini, na hawajui ni kwamba Mungu unafanya nini kwa ajili ya mateso, na wamefikiria kwamba unajali wengine, wao umewaacha. E Bwana, ninakushukuru kwa sababu umeamua kufunua mawazo yako juu yao ili wapate kujua unawaza kukomesha. Na mimi nasema unawaza kukomesha mateso yao, unawaza kukomesha mateso ya binti huyo, unawaza kukomesha mateso ya mama huyo, unawaza kukomesha mateso ya baba huyo, mtumishi wa Mungu anayeteseka, wachungaji wanaoteseka. Baba, una mawazo kukomesha mateso yao. Na mimi nakushukuru kwa sababu hata kwa njia hii Bwana unapita kwa njia hii, maana Mungu na njia zako ziko juu na una njia nyingi e Bwana. Na mimi natangaza na kusema njia hii e Mungu uitumie kupita kukomesha mateso yao, na mawazo yao e Bwana yakombolewe, yarudishwe kwenye kuwaza vyema juu ya Bwana. Wasiwaze mabaya, wasiwaze kwamba Mungu umewaacha. E Bwana, hakika nia yako sio nia ya adui. Adui ana nia ya kuwamaliza, kuangamiza na kuwafuta kabisa kwenye uso wa dunia, lakini Mungu una mawazo ya kuwainua na kuwachipusha tena, hata kama wameanguka sana, hata kama wameharibikiwa sana, hata kama wamevurugiwa sana. Baba, mawazo yako ni kuwapa tumaini jipya tena, ili wasimame wasonge mbele, maana ndio utukufu wako kwako. Yesu, ninakutuma e Mungu kwa nguvu ya neno hili Bwana, kwa nguvu ya maombi haya, pita kwa ajili ya watu wako Bwana, ukahudumie roho zao, wale waliokata tamaa, huyo binti aliyekata tamaa, huyo kijana aliona sasa basi bora afe, bora ajiue. Mungu, katika jina la Yesu, hayo mateso sio ya kumuua, hiyo shida sio ya kumuua, ni adui nataka aondoke duniani, lakini mapenzi yako ni kumuinua tena kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mateso na yakuachie sasa, hata kama yalikamata mawazo yako na ukawaza kwamba wewe si kitu duniani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yakuachie hayo mawazo, hivyo vifungo na nila za kimawazo zikuachie kwa damu ya Yesu. Ninakata kila namna zote za kipepo ambazo zimesimama kwenye fikra zako kukusimamia, kulinda usiwaze vizuri juu ya Bwana akayakomesha mateso. Ninaachilia hao walinzi moto wa Bwana ukawalipue na kuwasambaratisha, wakuachie, ili kwamba uwaze kama Mungu anavyowaza. Mungu akomeshe mateso yako na kuinua mahali pako na kuinua katika shida yako na kuinua katika mateso yako, upate kusimama sawa sawa, ili Mungu atukuzwe kwa jinsi ambavyo Mungu anakusimamisha na kutukuza Jehova kwa kazi uliyotupa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Barikiwa sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Bariki sana.
Amen. Karibu tena wakati mwingine.
Barikiwa pia. Amina, asante sana.
Amen. Tunashukuru sana, naamini umebarikiwa na umebarikiwa kwa maombi hayo. Nikuache tena sasa hapa studio na nyimbo nyingine na vipindi vinavyokuja. Naamini utaendelea kubarikiwa siku ya leo ya Jumapili. Tuna mambo mengi mazuri. Mungu akubariki sana. Mtangazaji wako naitwa Mchungaji Jonathan Blabo. Barikiwa sana. Amen.
Hadi wakati mwingine.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.